Tunawashukuru sana PESACO kwa namna ambavyo mmetuletea elimu hapa shuleni kwetu. Tunawashukuru sana kwa kutuona, maana shule ziko nyingi sana, lakini mmeweza kutuchagua sisi, tumepata bahati ya kipekee kweli kweli. Asanteni sana, naomba hili swala liweze kuendelea, maana elimu ambayo tumeipata siku ya leo kwa watoto wetu ni elimu bora sana, hasa kwa ulimwengu wa sasa. Mitandao imekuwa ndio sehemu ya maisha ya watoto walio wengi, lakini ndio hivyo inatumika vibaya. Lakini kwa kupitia elimu hii hawa wanafunzi watatoka hapa kuwa mabalozi kwa wengine, kuendeleza au kwenda kufundisha wengine namna ya kutumia mitandao vizuri na kuepukana na hizi cyber crimes ambazo zinapelekea wengine kufanya cyber bullying.
Cyberbullying is an act of showing negative attitude towards others using the internet and various online platforms.
My name is Karen Frederick Kanga, and I'm a Form 4 student at Barbara Johansson Secondary School. I would like to extend my sincerest gratitude to PESACO and Women Fund Tanzania Trust for visiting our school and giving us education and giving us awareness on cyberbullying. I've learned a lot of lessons from today's project. I've learned about the effects of cyberbullying, the causes, and the reasons as to why it's not supposed to be practiced in our society. And I promise to be an ambassador and go to teach my fellows who have not been able to get this education from here, but I will be an ambassador to them and teach them as well. I would also like to thank the social welfare for helping us and giving us the child helpline, which is 100 116, 116. And I would also like to thank the Jeshi la Polisi for coming here and educating us on the laws that are against cyberbullying and the punishments that you'll get. My advice to PESACO is to continue giving education and awareness to other schools, and even if possible to give awareness and education to those who have not started using these social medias yet, so that when they start using them, they can be able to use them properly.
Kwa majina naitwa Nyemo Peter from Barbara Johansson Secondary School. Cha kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa PESACO. Nawashukuru kwa kuja kwa kutupa elimu ya cyberbullying. Ni kwamba inabidi tuwe careful na mitandao, yani hii mitandao au labda wazazi kutupa sisi simu, isiwe kwamba tunafanya chochote tunachokitaka katika mitandao ya jamii, kujipost picha za uchi. Inabidi tutumie mitandao vizuri, tujue matumizi yake na faida zake. Ningependa PESACO iendelee, isichoke kutoa elimu, na tunaahidi kuwa mabalozi wazuri, kuwasambazia na wenzetu pia hii elimu mliotupa.